Kuna wakati kwenye maisha yako utakutana na ile hali mambo hayaendi sawasawa. Aidha unakuta labda kwenye biashara yako pengine vitu vilikuwa vinaenda vizuri, alafu baadaye unakuta mambo yamebadilika. Au wakati mwingine inawezekana labda ni kwenye mahusiano, mambo yalikuwa yanaenda vizuri, baadaye ukakuta vitu vinaanza kubadilika, furaha inakosekana, ugomvi unaanza kutokea. Au wakati mwingine hata ofisini, kwamba ulikuwa unaenda vizuri, unaonekana ni mtu wa thamani pale ofisini, lakini ghafla mara bosi haelewani na wewe vizuri, mara changamoto zimetokea, vitu haviendi sawa. Au kipaji pia wakati mwingine unakuta mambo yalikuwa yanaenda poa tu, ghafla vitu haviko sawa sawa. Ni kawaida kabisa kwenye maisha kujikuta ukiwa katika hizo changamoto. Na huwa tunasema kikawaida kwenye maisha ni either utakuwa kwenye kipindi umetoka kwenye changamoto, au ndo umeingia kwenye changamoto, au unaelekea kwenye changamoto. Kwa ufupi ni kwamba as long as unaishi hapa duniani, huwezi kuepuka changamoto mbalimbali ambazo zitakuwa zinakukabili. Kwa swala sio changamoto zinazokukabili sana sana. Swala msingi hapa ni kwamba ufanye nini unapokutana na hizi changamoto. Inawezekana hata leo uko kwenye changamoto fulani ambayo imekukosesha usingizi, hujalala vizuri, unajificha tu, unakuwa ni mtu ambaye una furaha. Swali linakuja ufanye nini? Kwa sababu wewe sio wa kwanza kukutana kwenye hizo changamoto na haitakuwa ya mwisho, nataka nikuhakikishie. Lazima utakutana nazo nyingi tu, na zingine zinawezekana zikawa kubwa kuliko unayokutana nayo leo. Kwa hiyo kikubwa ni kujua kwamba ninapokutana na changamoto nafanya nini. Nilipokuwa nasoma maisha ya watu waliofanikiwa hasa mwaka 2014 mpaka 2019, pale miaka mitano ambayo ilinipelekea kuandika kitabu changu cha Timiza Malengo Yako, nilijitahidi sana kufuatilia watu walioweza kufanikiwa katika field mbalimbali. Kwenye michezo, kwenye siasa, kwenye biashara. Nilichokuja kugundua ni kwamba wote walikuwa na vitu vinaitwa tragic stories. Yaani kipindi ambacho katika maisha yao walikuwa wanaona hawawezi kuinuka tena na hawawezi kufanikiwa tena. Wengine walikuwa homeless, walikuwa wanalala nje kabisa. Wengine walifungwa, walipata kesi fulani fulani. Wengine walifilisika, waliishiwa kila kitu. Lakini mwisho wa siku wakaja wakaibuka wakawa mahero, wakawa ni wamefanikiwa kwenye maisha yao. Kama vile ambavyo leo kila unayemuona ukimfuatilia kwa ndani utagundua kuna kitu aliyokupitia. Sasa ufanye nini katika mazingira kama haya? Kuna vitu vitatu ambavyo ningependa kukushauri. Cha kwanza, fanya kitu kinaitwa focused thinking. Hii ndio hatua ya kwanza kabisa. Ukae chini ufanye tafakari. Unajua unapokuwa kwenye shida au matatizo ni kama mgonjwa. Mgonjwa anapokwenda hospitali, cha kwanza sio kupewa dawa. Cha kwanza ni kuchukua vipimo, tunaita diagnosis. Kwa na wewe pia jaribu kufanya kitu kinaitwa focused thinking. Focused thinking ni kwamba unatafuta mazingira na eneo ambalo ni la utulivu sana. Inaweza ikawa ni chumbani kwako, inaweza ikawa ukaamua kwenda bichi, inaweza ukaamua kwenda kanisani, ukaamua kwenda msikitini, sehemu ambayo unajua hapa nitapata utulivu. Alafu chukua karatasi na peni, anza kujiuliza, ili tatizo nimeingiaje kwenye hili tatizo? Kwa sababu kwenye kila kitu kilichotokea kwenye maisha yako lazima kuna sababu. Kuna kanuni kwenye mafanikio tunaita the law of cause and effect, kanuni ya kichocheo na matokeo, kwamba chochote unachokiona kwenye maisha yako kimesababishwa na jambo fulani. Kwa hiyo na wewe jaribu kuangalia, kwa andika, na anasema uandike kwa sababu unavyoandika unakuwa clear zaidi na kile kitu ambacho kinakusumbua. Wanasema writing brings clarity, kwamba unapokuwa unaandika inakulazimisha kuwa clear zaidi kwenye kitu fulani. Kwa jaribu kujiuliza, ili tatizo la kifedha ambalo nimekutana nalo sasa hivi na madeni mpaka nazima simu, nabadilisha namba, nakimbia watu, lilianzia wapi? Lazima utapata sababu. Au tatizo la mahusiano nililonalo sasa hivi linanifanya mpaka nijione kwamba sipaswi kuishi, naona kama nimepoteza thamani, nataka mpaka kujiua, lilianzia wapi? Fanya diagnosis, na diagnosis inapatikana kwa kuwa na focused thinking. Na hapo ukifanya, be honest to yourself. Jitahidi kuwa mkweli kwa nafsi yako. Watu wengi sana wanapokuwa kwenye matatizo ni kama vile wanataka kujifariji kwamba tatizo halipo au ukubwa au kwa namna hiyo. Hapana, unapofanya focused thinking, be brutal honest. Jitahidi kuwa mkweli sana kuhusiana na sababu. Unaweza kugundua kwamba hii bana niliingia kwenye matatizo kwa sababu tamaa yangu ya hela. Niliahidiwa kwamba hii biashara ukiweka milioni 1 baada ya wiki 2 napata milioni 5. Hapa ndio tatizo lilianziaga hapa. Hiyo ni muhimu sana kwa sababu huwezi ukatibu kitu ambacho hujui chanzo chake kipo wapi. Kwa sababu usipojua chanzo, lazima hilo tatizo litarudia tena na tena na tena na litakuja kukusumbua sana mbele ya safari. Sasa ukishamaliza kufanya focus thinking na kuangalia kwamba hili ndio chanzo cha tatizo, cha pili unachofanya ni kufanya kitu kinaitwa alternative method thinking, kwamba unajaribu kujiuliza sasa, ni kweli nimekutana na hili tatizo, je, suluhisho lake ni nini? Na hapo kwenye suluhisho tumia karatasi na peni vile vile, unaweza ukaandika kwamba hapa duara la katikati, mfano unasema hapa bana, mimi nimeingia kwenye madeni, hili ndio tatizo nililokutana nalo, na sababu nimeshazijua, nimezitengeneza huko pembeni. Sababu ni kwamba niliingia kwenye tamaa ya kupata hela kwa haraka. Sababu ya pili, niliingia kwenye madeni kwa sababu labda nilifukuzwa kazi na sikuwa na akiba, kwa nikajikuta nimeingia kwenye mikopo. Sababu nyingine, nilichukua mikopo ile kausha damu yenye interest kubwa sana. Matokeo yake nimeshindwa kulipa kwa sababu biashara yangu haizalishi kwa kiwango kile ambacho riba inatakiwa. Kwa hiyo umepata. Sasa ile hatua ya pili unaandika alternative thinking. Njia za kufanya hapa ni zipi? Unajaribu kuangalia. Kwa mfano kwenye madeni nitolee mfano. Kwa mfano unasema kwa madeni sasa hapa njia ya kufanya, nafikiri cha kwanza ninachotakiwa kufanya lazima nitafute namna ya kuongeza kipato. Sasa hivi ni kweli nafanya kazi inanilipa, lakini ikiendelea hivi hili deni litakaa miaka 100 mpaka nakufa, maana yake sitaweza kulilipa. Kwa lazima nitafute namna ya kuongeza kipato changu. Nawezaje kuongeza kipato changu? Unaanza kufikiria labda naweza nikaongeza biashara ninayofanya, au nikatafuta kazi nyingine ya ziada. Au mwingine anasema hapana, mimi nafikiri solution iliyoko hapa ni kuuza baadhi ya vitu nilivyo navyo. Na gari kweli, lakini hamna umuhimu wa kutembelea gari wakati nashindwa kulala usingizi kwa sababu ya madeni. Au na kiwanja kiko mahali au shamba liko mahali, naweza nikauza nikapata pesa nikapunguza madeni au nikamaliza madeni ambayo nalipa. Au mwingine anasema hapana, nitaenda kutafuta mkopo wa bei riba rahisi zaidi ili nilipe mkopo ambao una riba kubwa zaidi. Nitaendelea kulipa mkopo, lakini angalau riba itakuwa ikui kwa kiwango kikubwa, haitakuwa kwa 20% tena, itakuwa labda kwa 5%. Kwa hiyo hapo unaangalia suluhisho gani naweza nikalitumia kwenye kutatua tatizo langu. Na hii sasa alternative solutions, maana yake unaangalia risk na benefit zake, kwamba unaangalia nikitumia njia hii faida zake ni 1 2 3, hasara zake au changamoto zake ni 1 2 3. Nikitumia hii solution faida zake ni hizi hapa na hasara zake ni hizi hapa. Kwa hiyo unatathmini njia gani. Wakati mwingine unaweza ukajigundua unatakiwa kutumia njia zaidi ya moja, kwamba nitapunguza lifestyle ninavyoishi, lakini wakati huo huo naweza pia nikauza kitu fulani, au wakati huo nikahama nyumba kwa sababu hii ni ya gharama kubwa zaidi. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia na unatathmini vitu gani vya msingi ambavyo unaweza kuvifanya vikakutoa kwenye changamoto ulionayo. Wakati mwingine utalazimika kutafuta mtu pengine wa kushauriana naye na ukamwambia bwana, nina hili tatizo, nimefikia hapa, nimewaza 1 2 3, unanishauri nifanye nini? Ndio maana umuhimu sasa wa kutafuta labda maarifa. Wakati mwingine utasoma vitabu, utaangalia kozi fulani, utatafuta ushauri kwa watu, lakini mwisho wa siku lazima uwe na listi ya masuluhisho ambayo unayafikiria yanaweza kukutoa kwenye ile changamoto. Na hatua ya tatu na ya mwisho ambayo ni ya muhimu sana unapokuwa kwenye changamoto aina yote ile, epuka sana kuishi maisha ya maigizo. Watu wengi sana wanaingia kwenye changamoto zaidi kwa sababu wanataka kuigiza kwamba hawako kwenye changamoto. Na hii inaweza ikawa ni changamoto ya kifedha au changamoto ya kimahusiano au hata changamoto ya kikazi. Kwa mfano, watu wengi ambao nimekutana nao wenye changamoto ya kifedha watakwambia, nikiwa naongea nao unakuta anakwambia hapa ndio tatizo lilianzia. Na ukweli ni kwamba lile tatizo kama angelishughulikia kwa namna iliyo sahihi, pengine angekuwa ametoka kwenye ile tatizo. Lakini kinachotokea ni nini? Anataka kuonyesha watu kwamba bado amefanikiwa. Kwa hiyo kama alikuwa anaendesha gari, alikuwa anaishi maisha fulani, anataka kuishi vile vile kana kwamba hakuna kitu ambacho kimetokea. Matokeo yake anazidi kuingia kwenye shimo zaidi. Tunasema wanakuwa na ile fake lifestyle, wana pretend aina fulani ya maisha. Sasa kama unataka kutoka kwenye changamoto, achana kabisa na maisha ya kupretend. Kama hauna furaha kwenye mahusiano yako, tafuta chanzo, tafuta suluhisho. Hivyo ndivyo ambavyo utapona. La sivyo utaendelea kuwa na stress kwenye mahusiano kiwango ambacho mpaka utafikiria hauwezi kuishi tena, utaanza kuumwa, utaanza kupata pressure kwenye umri mdogo, utaanza kuwa na matatizo tu kazini, utaharibu, utaanza kuwa ni mtu ambaye huna furaha. Kwa nini? Kwa sababu una pretend. Ukweli ni kwamba you cannot solve a problem of which you deny. Huwezi ukatatua tatizo ambalo unalikataa. Njia nzuri ya kwanza kutatua tatizo ni kulikubali kwanza. Kwa hiyo achana na maisha kwamba watu watanionaje, watu watafikiriaje. Kila unayemuona hapa duniani ana matatizo yake, ana shida zake, ana vitu vinamsumbua, anadili navyo. Wanasema everyone you see in this life there's a battle is fighting you don't know. Kuna vita anayopigana nayo hauijui. Kwa hata na wewe pigana vita yako vizuri, usiwe unaigiza. Kama uko kwenye matatizo, kubali kwamba nina hili tatizo, kubali kwamba nina hii shida, kubali kwamba nimetumbukia shimoni, ili sasa uweze kutafuta njia za kutoka. La sivyo utajikuta umeingia kwenye tatizo na umekaa nalo kwa muda mrefu sana. Ni hivi, kwenye uzoefu wangu naposhauri watu, mara nyingi matatizo ambayo watu yamewafikisha mahali pabaya zaidi kwenye maisha yao sio yale matatizo ya kwanza walioanza nayo, ni matatizo yaliyozaliwa kutoka kwenye tatizo la kwanza, kwa sababu lile tatizo la kwanza walishindwa kulishughulikia, likazaa matatizo mengine makubwa zaidi, ndio ambayo yamewasumbua zaidi. Lakini ukiliwahi tatizo mapema, hautazalisha matatizo makubwa zaidi na utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufanikiwa. Sijajua unapitia kwenye changamoto gani, na katika haya ambayo nimeeleza ni kitu gani unafikiri unatakiwa kufanyia kazi kwa haraka ili utoke kwenye changamoto ambayo ulionayo. Niandikie chini kwenye comment na mimi nitafurahi sana ili tuweze kushauriana zaidi na kusaidiana kupita kwenye haya mapito ambayo tunapitia sasa hivi. See you at the top.